Mtazamaji wa Manara TV, nikualike kuzungumza na rafiki zangu hapa wana michezo kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kunako anga la kimichezo. Nitakukumbusha tu Nyanda Louis Jefferson wa klabu ya Simba ambaye alitambulishwa kipindi cha usajili. Taarifa zinasema kwamba ameshaondoka katika klabu hiyo, lakini mpaka sasa dirisha limefungwa kitaifa na kimataifa. Hatujasikia tamko lolote kutoka kwenye uongozi wa klabu ya Simba. Lakini pia nikugusie tu Fiston Kalala Mayele tayari ameshaondoka, na kingine kubwa zaidi ni kwamba michuano ya CAF Champions League draw ilikwisha kuchezeshwa na tulishuhudia vilabu vyetu hivi vikipangiwa na timu za nje. Young Africans wanakwenda kukutana na Athas, tayari wameshamjua mpinzani wao kutokea kule Djibouti, wanyonge wa soka hawa kutokea barani Afrika. Lakini pia Simba Sports Club wao wanasubiri mshindi ambaye atatoka kwa Africans pamoja na Dynamos. Nani atakwenda kuibuka kidedea kukutana na klabu ya Simba? Mimi sifahamu, ungana na mimi hapa kuzungumza michezo na wadau wa soka, watupe maono yao, wao wanaona wapi ligi ya NBC inapokwenda kuanza, lakini pia michuano ya ngao ya jamii inakwenda kuanza hivi karibuni. Kwa upande wao mashabiki wana lipi la kuzungumza kuhusiana na sajili hizi ambazo zimefanyika? Mimi naitwa Betha Mswaga Sports Lady, unaweza kaniita hivyo. Nyuma kamera yuko Mlindwa Shots. Kwako sajili hizi ambazo zimefanywa, unaona Simba msimu ujao inapokwenda kuanza mashindano haya inaenda kuwa wapi?
Kwa kifupi kabisa nikitazama usajili uliofanyika msimu huu mbele ya kocha wetu mpya na uhakika kwa sababu usajili umefanyika kwa selections zilizopendekezwa na kocha, maana kocha alikuwepo tangu mwanzo wa usajili. Kwa hiyo na imani kabisa tutakwenda kufanya vizuri, hasa nikitazama wachezaji wapya, maingizo mapya ambayo tumeyapata. Yes. Pamoja na kurudi kwa Luis Miquissone kunaleta matumaini makubwa sana. Kwa hiyo na imani kabisa tutafika mbali zaidi.
Nini ambacho nakitamani kukishuhudia kutoka kwa Luis Jose Miquissone?
Naamini kutoka kule alikotoka, kwa sababu ametoka kwenye club kubwa ambazo ziko level ya Simba, lakini kwa namna nyingine naamini atakuja kuwa na impact kubwa zaidi, huenda akawa bora zaidi kuliko msimu aliotoka hapa.
Msimu ulioisha.
Yes.
Okay, tuambie sasa, tuliona Simba ikicheza mechi za kirafiki ikiwa huko kambini Uturuki, na bila shaka uliweza kushuhudia mechi hizo. Pengine unavyoona kikosi, umeshuhudia namna wachezaji walivyocheza, maingizo mapya walicheza, pia walipata nafasi ya kucheza. Kwako unahisi nini ambacho umekipata na nini ambacho umekipokea kutoka kwa vikosi hivi ambavyo vimeingizwa?
Kutokana na baadhi ya mechi walizozicheza za majaribio katika kipindi chochote ambacho wapo kambini kule, na mechi ya mwisho juzi wamecheza jana, si juzi kama sikosei. Naweza kusema kwamba tunaona mwanzo mzuri, ingawaje bado wanaendelea kuzoeana. Unajua ni tunavyoita team, kwa maana kwamba ili iwe team lazima wale jamaa wawe na wakati fulani wa kuzoeana na kutengeneza team kwa pamoja. Kwa hiyo katika hicho kipindi cha transition wanaendelea, tunategemea kuona makubwa zaidi. Ninaiona Simba nyingine mbele ya macho yangu, ninaiona kabisa. Nina imani kubwa kabisa.
Kwamba msimu ujao.
Yaani tutafika mbali kabisa. Yaani bila shaka.
Sawa, turudi kwa watani wetu Young Africans. Baada ya siku ya kilele cha wananchi, kila mmoja amekuwa akizungumza la kwake kulingana na performance ambayo waliperform siku ile uwanjani. Bila shaka utakuwa ulishuhudia vizuri.
Kabisa kabisa.
Nini ambacho umekiona mabadiliko kwenye maingizo mapya?
Mwanzo kabisa niweze kuwapongeza kwa sababu usajili waliofanya ni mzuri. Hasa mimi nataka nitakuwa specific kabisa kwamba yule beki anaitwa Gift Freddy na kuna mtu mwingine anaitwa Max Nzengeli kama sijakosea jina lake vizuri, na kuna mwingine simkumbuki vizuri jina.
Maxi.
Huu ni usajili mzuri ambao mimi nawapongeza. Wao wanachopaswa ni kuwatumia vizuri. Yaani kuwatumia vizuri kwa ukamilifu itakuwa vizuri. Achana na yule mwingine yule mburudishaji. Sina imani sana.
Skudu.
Sina imani naye sana.
Skudu.
Mimi hapa mnitunzie maneno yangu, lakini kama itakuwa tofauti msinihukumu. Ila siamini sana juu ya chochote atakachokuja, yani impact yake mimi siioni. Naona kama ni mburudishaji. Ikiwa kama tunataka burudani basi yule anatufaa, lakini kama tunatafuta matokeo basi tufikirie upya.
Eti wanasema kwamba Skudu atakwenda kuwasumbua sana walinzi wa Simba.
Ule usumbufu kwa mtindo wa vichekesho, kwa mtindo wa kufurahishana, kupigana chenga na nini, afu hamna kinachotokea. Yaani mimi ukipiga chenga ukamaliza kuishia chenga tu, kupiga chenga mitatu, lakini mwisho wa siku matokeo mabovu kwenu kwa upande wenu, inakuwa ina maana yoyote.
Timu hizi mbili za Simba na Yanga zinakwenda kukutana Mkwakwani Tanga kwenye ngao ya jamii. Lolote la kuzungumza ama maono yako kuelekea katika mechi hizo za ngao ya jamii?
Naamini kabisa mchuano utakuwa mkubwa, wataingia kwa kuheshimiana, wataingia kwa kuheshimiana. Najua wataingia kwa kuheshimiana na mchezo utakuwa mzuri.
Tusubiri tu matokeo ya mwisho ya kiufundi, maana siwezi kusema neno kwa sababu kila mmoja amesajili, kila mmoja ana kikosi safi. Kwa hiyo hatuwezi, Dabi itakuwa ya moto sana sana sana.
Dabi itakuwa ya moto. Tumalizie tu, Simba Sports Club tayari ilishampa mkono wa kwaheri Nyanda Luis Jefferson, mlinda mlango mpya ambaye alitokea Brazil na kutambulishwa Simba kama atakuwa ndo mlinda mlango na mbadala wa Aishi Salum Manula. Sasa tuliona kuwa wamempa mkono wa kwaheri na mpaka sasa hatujaona klabu ikimtangaza golikipa mpya na tayari sajili zimeshafungwa.
Hapo kidogo kuna changamoto, lakini sijajua, maana naamini klabu ina uongozi, ina taratibu zake ambazo wanazifanya. Hatuwezi kuingilia moja kwa moja, ila najua kabisa kwamba wao wanatambua nini wanakifanya. Kwa kuheshimu uongozi wao, na sisi kama mashabiki tunakuwa pole, tunasubiri tukiamini kabisa kuna kocha, kuna goalkeeper Manula, labda huenda atakapokuwa amesha recover atarudi kwenye nafasi yake, hatuwezi jua. Na kocha namba, na goalkeeper namba Ali Salim na mwingine yule watatu, wote wanaweza labda wakawa wanatumika kwa namna moja ama nyingine, lakini kwa nini wamemtoa bila mpaka usajili unaisha na nini sielewi, lakini
Ali Salim. Mwalimu hakuridhishwa na kile kiwango cha golikipa
siwezi kujua kwa sababu hatujapata taarifa. Mimi kwa upande wangu sina taarifa hasa ambazo naweza nikasema kwa confidence kabisa kwamba hajaridhishwa au kuna kitu gani kingine kimetokea pale katikati.
upande wako. Au tusubiri siku ya Simba Day, pengine mwalimu anaweza akatufanyia surprise.
Siku ya sikukuu, siku ya wenye nchi.
Sio Simba Day, siku ya wenye nchi ya sikukuu.
Maana ile ni sikukuu ya wenye nchi.
Safi kabisa.
Karibu sana, na wewe nakukaribisha pia.
Asante. Asante pia. Bwana mtazamaji wa Manara TV, bila shaka umeweza kusikia kile ambacho amezungumza shabiki wa Simba Sports Club huku Fred Sanga.
Fred Sanga. Yes.
Hivi uliniambia una nini cha kuambia wapinzani wako?
Na wajiangalie.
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 Simba hawapoi, hawaboi.
Hawapoi, hatuboi. Ni wa moto.
Wamoto.
Nguvu moja.
Shukrani sana.
Asante sana.
Bwana huyo ni shabiki wa Simba Sports Club, wenyewe anakuambia hawapoi, hawaboi. Hivyo ndivyo Simba Sports Club wanazungumza. Anakuambia mtani wao Young Africans waweze kujipanga kweli kweli, kwa sababu sajili zilizofanyika msimu huu sio za kitoto. Mtazamaji wa Manara TV, nimepata nafasi ya kuzungumza na mashabiki wa Simba leo katika mtaani, kipenga cha mtaa. Sasa leo kipenga cha mtaa kimemulika kwa upande wa mashabiki wa Simba Sports Club. Bwana, mambo vipi?
Mambo fresh, niambie.
Mzima.
Kama kawaida.
Kwa mara ngapi hii nikukaribishe kwenye mic na kamera za Manara TV?
Kama la pili hivi.
Kama mara ya pili hivi.
Nakuona.
Bwana, kwanza tuanze, watani zenu Young Africans wamekuwa wakiwatawala katika mashindano ya ndani mfululizo, kwa maana wamechukua ubingwa wa ligi mara mbili mfululizo. Na tayari tulishuhudia kiungo wao Fiston Kalala Mayele akiondoka katika klabu hiyo. Pengine kuelekea katika mashindano ya msimu ujao tumeona nafasi yake amekuja kuichukua Hafidh Konkoni, kiungo huyo. Unahisi kwa namna moja au nyingine Young Africans wataweza kupindua mfupa wa Simba Sports Club kuelekea katika michuano inayokuja?
Wameumia.
Wameumia?
Wameumia. Yule mwana Yanga. Wewe mwana Yanga njoo hapa.
Nataka
Wewe. Wewe pala.
tuambie.
Umesikia? Yule mwana Yanga wameumia.
Kwa nini unahisi wameumia?
Wameumia kwa sababu nimeangalia mechi yao. Sawa, mlenga goli hawana.
Mlenga goli.
Mlenga goli hawana.
Mlenga goli. Kwa maana ile performance ya kilele cha wiki mwananchi, kwa upande wako unahisi Young Africans wameweza kwa kiasi gani katika sajili ambazo wamezifanya?
Yaani kwa mshambuliaji kama Kalala Mayele hawana.
Imekuwa ni kama pengo hivi kwa mashabiki, ni kama vile wamenywea.
Wataumia sana. Na huu ndio mwaka wetu.
Nyie Simba mna lipi la kuambia?
Mwaka wetu. Cha kuambia ni kitu kimoja. Mapambano yakianza wajipange.
Wajipange.
Wajipange sana.
Nyie kwa asilimia ngapi mnaona mmefanikisha zoezi la usajili mpaka limefikia hatua ya kufungwa jana kitaifa na kimataifa? Dirisha la usajili limekwisha kufungwa. Kwa upande wenu wana Simba, unahisi mmefanikiwa kwa asilimia ngapi katika zoezi la usajili?
Yaani sio 90%, 100%.
100%.
Sema wao wajipange.
Wajipange.
Kama kawaida.
Zungumza na mashabiki wa Simba Sports Club kupitia kamera za Manara TV.
Bwana wanangu, kama kawaida, umeona bwana? Tarehe hiyo inayokuja, umeona siku hiyo inayokuja, tukutane taifa. Tukutane taifa.
Ngao ya jamii iko Tanga, ngao ya jamii, michuano ya ngao ya jamii iko Tanga, Mkwakwani. Kuelekea katika hiyo michuano timu zote zinaelekea huko. Nini ambacho unaweza kuzungumza kupitia vilabu vingine?
Bwana, mimi nataka niwaambie kitu kimoja tu.
Unashika mic tena.
Nataka niwaambie kitu kimoja tu wana Yanga. Msiwe na huzuni wala simanzi. Hii ni kawaida tu.
Sasa leo zamu yetu. Zamu yetu.
Kwa ubingwa.
Zamu yetu. Mmechukua mara mbili. Sawa? Sisi tuliwachukulia mara nne. Sasa mara mbili inatosha. Zamu yetu.
Mnakuja kuwafunika.
Zamu yetu. Kalala yupo.
Nani unamkubali katika kile kikosi?
Kalala peke yake.
Kalala peke yake.
Hamna mwingine.
Unayemkubali Kalala?
Peke yake.
Mayele tena.
Na ndo kaondoka sasa.
Kwa Simba.
Kwa Simba. Kwa Simba kuna Miquissone.
Luis karudi ujue.
Yuko pale.
Bwana mtazamaji wa Manara TV, hii hapo ni kipenga cha mtaa. Leo nilikuwa katika mtaa huu wa Posta, nimezunguka mtaa kwa mtaa kujua mashabiki wa Simba, lakini pia kwa upande wa Young Africans katika michuano hii inayokwenda kuanza, michuano ya ligi kuu ya NBC Premier League. Lakini pia nikukumbushe tu ngao ya jamii inakwenda kuanza na mashindano hayo yatafanyika Tanga Mkwakwani. Lakini kubwa zaidi ni siku ya Simba Day ambako inafanyika pale katika dimba la Benjamin Mkapa. Wanalunyasi wote watakuwepo hapo katika siku ya wenye nchi Simba Day. Mimi naitwa Betha Mswaga, unaweza ukaniita Sports Lady kama itakupendeza. Niko na mwenzangu nyuma kamera ambaye anahakikisha unanipata vizuri kabisa. Si mwingine ni Mlindo Short. Leo nitakuacha na hii. Kwenye maisha usipende sana kuombaomba ushauri kuhusiana na utafutaji wako, kwa sababu kila mtu anayataka mafanikio. Nikutakie siku njema.